Na DC wa Insta kama unavyojua bana, kwenye mitandao ya kijamii jambo linapokuwa linazuka
Umekula kwanza?
unataka kunipa rushwa?
No, sikupi rushwa.
DC, unataka kunipa rushwa?
Hapana, hii sio rushwa. Nimekuja tu kama kijana mwenzangu, chukua hela ukale.
Ya nini? Ya nini? Unataka kunipa hela hadharani?
Ule. No, haijalishi.
Hakuna nia kunisaidia.
Mi chukua tu, leo ni siku yangu ya kutoa. Chukua nenda kale. Chukua nenda kale.
Nani umemgawia leo?
Hii ni wewe tu kale, watu wengi sana.
Nani umemgawia?
Nenda kale mdogo wangu.
Unanipa rushwa?
Hiyo ndo maana ya DC.
Kwenye mitandao ya kijamii kama unavyojua bana, jambo likitokea bana, inabidi tulizungumze. Bana, tumeona hivi karibuni, na pia mimi ni mmoja kati ya watu ambao pia nimefanya interview na Whozu tukazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kina trend kati ya Fred Vunjabei na Hamisa Mobetto. Wewe ni mtu wa karibu wa Fred Vunjabei, mtu wa karibu kabisa wa Hamisa Mobetto. I think umeona ile vuguvugu kati ya Whozu anavyozungumza, namna ambavyo pia Fred Vunjabei kwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, Fred Vunjabei kwa na Hamisa Mobetto. Vuguvugu limekuwa kubwa sana. Pengine una nafasi ya kulizungumzia hili.
Mimi nimwambie tu Whozu afanye mziki. Whozu ndugu yangu, wewe swaiba yangu, ndugu yangu wa siku nyingi, fanya mziki. Mziki wako utaenda tu. Yaani ukifanya mziki utaenda tu. Lakini kuliko kuanza kuongea vitu vya uongo katika jamii hii.
Hilo la uongo, Fred Vunjabei kwa na mahusiano.
La uongo, mara ngapi Fred mwenyewe anaulizwa kuhusu Hamisa anakataa. Wewe unataka kujua ukweli kutoka kwa nani? Kutoka kwa sauti ya tatu au sauti ya mwenyewe muhusika? Mara ngapi nyinyi waandishi mnamuuliza Fred kuhusu Hamisa anakataa? Mara ngapi mnamuuliza Hamisa kuhusu Fred anakataa? Lazima be real.
Lakini Whozu ni mtu wa karibu kabisa Vunjabei.
Haijalishi mimi mbona mtu wa karibu Vunjabei. Useme mtu kwa karibu sio ndo kujua maisha yake yote. Yeye Whozu anajua kama Fred hapa anajibu. Maana unaona ndo hatujui sasa.
Hivyo vitu vya ndani sasa.
Mimi kwa sio mtu kwa karibu na mtu basi unajua kila kitu chake.
Maana Whozu anasema kwamba Fred na Hamisa walisafiri wakaelekea Moshi.
Nisikilize bwana, kusafiri na mtu isiwe sababu ya kuconclude kitu. Kama tuheshimu siri ya mtu, tuheshimu status ya mtu, wasichafue brand ya wasichafue brand ya Hamisa. Brand yake ameitengeneza kwa muda mwingi sana, eh? Sasa hivi ni muda wake Hamisa wa kula matunda. Kwa hiyo wasichafue brand ya Hamisa. Yaani I beg wasichafue brand ya Hamisa. Of course najua kila mtu anataka kutoka sasa hivi kupitia Hamisa. Kwa sababu usipomzungumzia Hamisa hawezi kutoka. Najua wao wamefanya nini yao ile haijaenda mjini, kwa hiyo kaona bora atumie Hamisa ili aweze kwenda mjini. Kwa hiyo wangeongea jambo lingine, wangeongea, wasiongee negative, waongee positive. Hata ukimwongea positive kwa Hamisa unafika mjini. Ilikuwa haina haja ya kuanza kuongea vitu vya uongo, vya urongo, sio vizuri. Mimi nimwambie tu ndugu yangu, swaiba yangu, ndugu yangu wa siku nyingi, fanya mziki. Kama baby shower haija trend basi wangeongea kitu kingine kwa Hamisa, waongee endorsement za Hamisa, waongee mafanikio ya Hamisa, waongee kupondeza kwa Hamisa, waongee Hamisa safari yake anaojiandaa kwenda Marekani, kwa ndugu yetu huye.
Ushauri wako ulikuwa ni nini hasa pale kwenye ile post yako ya Instagram? Kwa sababu tumeona unamshauri Fred Vunjabei, lakini aliyezungumza ni mtu mwingine ambaye ni Whozu. Kwa nini umemshauri Vunjabei kwamba anaharibu brand yake?
Yeye ana power ya kumpigia mtu yote na kumwambia kitu fulani sitaki ufanye. Yeye ana power hiyo. Na kama ana power sijaona achukue reaction yoyote, lakini pia mbali na hapo pia wasiharibu tu pia brand ya Fred. Fred ni mtu ambaye tayari alishajitengenezea brand yake, alishajitengenezea lifestyle fulani. Ulikuwa ukizungumzia Fred unamzungumzia mtu kama Mo Dewji, ukizungumzia Fred unamzungumzia yani wanasiasa wakubwa wakubwa, wawekezaji wakubwa wakubwa, ndio tulimlevel huko. Ukimzungumzia Fred ulikuwa unazungumzia mtu kama Frank Knows. Ukimzungumzia Fred unakuwa unamzungumzia mtu kama yani ni wale wawekezaji wakubwa wakubwa waliowekeza kwenye entertainment, unamzungumzia Fred, alikuwa ameshajitoa, ameshatoka kwenye level fulani. Kwa hiyo kitendo cha kwanza kuruhusu kuanza kuongea vitu vidogo vidogo vinakuwa vinachafua brand yake bila yeye kujijua. Mshapata, kwa sababu huwezi kumkuta mtu kama Mo Dewji akawa anahusishwa na vitu kama hivi. Mshapata, kwa hiyo yeye ilibidi ajitambue, apige simu moja aambie Whozu, yo, stop this nonsense. Ni simu moja tu angepiga. Usihusishe brand yangu na hivyo vitu. Simple and clear. Angeweza kufanya hivyo.
Lakini imeonekana kwamba Whozu na Hamisa wana tatizo hapa katikati, ndio maana vimekuja kuhusisha vyote hivi.
No, Hamisa hana tatizo na mtu. Mimi sikufiche, nikwambie good stuff ya Hamisa. Hamisa unaweza ukamuuzi sasa hivi, lakini baada ya nusu saa mpigie simu. Yamesahau. Yaani kukwazana katika binadamu ni kupo, lakini Hamisa hana roho ya kuweka vitu. Hamisa unaweza kumkwaza sasa hivi hapa. Si hivi saa 4 unamkwaza. Saa 4:30 mpigie simu. Mnaongea utafikia hamna kitu kilichotokea. Kwani mimi kaka yake, nafikiri mimi na Hamisa simkwazi? Namkwaza. Kuna muda namkwaza kwa kweli mpaka anakunja sura. Yaani wewe ni kaka yangu, wewe ni kaka yangu, anakunja sura analia. Lakini baada ya nusu saa nampiga Hamisa, naomba 50,000 niende sehemu fulani. Ananipa. Hapo nimetoka kumkwaza. Kwa hiyo Hamisa ni mtu ambaye haeki vinyongo. Kwa hiyo nimwambie tu Whozu, Yaani kama anahisi Hamisa labda ana beef naye, Hamisa ana beef na mtu. Hamisa ukimkwaza anakusamehe, ndio roho aliyokuwa nayo Hamisa. Ndio maana nasema wasanii wengi wangekuwa na roho kama ya Hamisa, hii taifa lingekuwa mbali sana.
Kwa nini sasa Whozu yeye aongee hivi?
Of course ilikuwa lazima aongee kwa sababu amefanya baby shower haijaenda mjini. There is no way. Yaani utafanyaje? Kwa sababu nisikufiche hiki hasa hivi kuna watu wawili. Kuna watu wawili. Mzungumzie Harmonize, jambo lako litaenda mjini. Mzungumzie ALIKIBA, jambo lako litaenda mjini. Mzungumzie Hamisa, jambo lako litaenda mjini. Wamefanya umeona imekuwa chini. The only way ya kusema ile kitu kitrend lazima tumguse Hamisa. Ndio alichofanya.
Au unamuonea Whozu wivu?
Kwa mimi siwezi kumuonea hivi. Mimi na mwanamke, mimi ndio kijana nina mke mzuri East Africa. Mimi nina mke mzuri East Africa na nina mtoto mzuri East Africa mwenye akili. Sasa nitamuonea wivu vipi? Hana ndoa. Mimi sijazaa nje ya ndoa. Mimi nimezaa ndani ya ndoa. Mimi sina mtoto wa haramu. Mimi mtoto wangu nimezaa ndani ya ndoa, najivunia hicho. Kwa hiyo kaa ukijua kuwa mimi ninaongea hapa ndo kijana ambaye nina mke mzuri, nimo ndani ya ndoa. Yeye hata ndoa hajana. Nitamuonea vipi huyo wivu? Mimi nina maendeleo makubwa kumzidi yeye.
Unamzidi nini Whozu yeye?
Kila kitu.
Whozu tajiri yule.
Shekhe, nakwambia nina maendeleo makubwa. Kwanza nianze tu data zilizokuwepo kichwani mwangu, elimu iliyokuwepo kichwani mwangu, yeye hawezi kuwa, anaweza kama miaka 50 asiwe nayo. Na degree 2 na division 1 tupu. Unategemea ni huo utajiri mdogo mdogo wangu?
By the way, tumemwona Hamisa, hongera kwake kwa kile ambacho pia ameteuliwa kuwa balozi na ni nafasi nzuri sana kwa kuna dada ambao pia wanamwangalia. Kwenye hili pia comment yako ikoje msemaji?
Mimi niwaambie Watanzania, na hii niongee na Watanzania wote. Siku zote ukifocus na ukiwa na hofu ya Mungu unafanikiwa. Hamisa alichokifanya katika maisha yake amefocus, hakutaka kusikiliza miruzi mingi. Wanasema miruzi mingi inampoteza mbwa. Hamisa hakutaka kusikiliza miruzi mingi. Hamisa alifocus. Mimi Hamisa kutwa niko naye kutwa kucha, lakini Hamisa akisimamia kitu chake hata umwambieje, anaambia Maikaka Mwijaku, twende na njia hii. Twende na njia hii Maikaka. There is no way twende na njia hii. Yaani Hamisa akikisimamia kitu chake amekisimamia. Na ndio kitu ambacho watu wengi maarufu wanashindwa kuwa na focus, kufocus kwenye kitu kimoja. Hamisa hajataka kufuata miziki mingi. Na ndio maana umeona Hamisa anafanikiwa. Sasa hivi ukizungumzia msanii ambaye mwenye endorsement kubwa ni Hamisa. Na sasa hivi ukitaka brand yako ifike mbali lazima umtumie Hamisa. Mataasisi, makampuni makubwa makubwa yote yanafanya endorsement kwa Hamisa kwa sababu wanajua kupitia Hamisa watawafikia watu wengi. Na sio Afrika tu, hadi Marekani. Wasanii wakubwa wa Marekani wenyewe wanaona kabisa endorsement ya Hamisa. Yaani wanamuogopa Hamisa, wanatetemeka wakimwona Hamisa. Ili kitu gani cha kujifunza? Wawe na hofu ya Mungu, afu wawe na unyenyekevu, lakini kikubwa focus. Hamisa ni binti ambaye ana hofu ya Mungu na anajua muda wa riziki wa kwangu utakuja. Ushapata? Muda wa riziki, nani asijua Hamisa mazingira maisha aliyopitia? Kashfa alizopitia Hamisa. Niliwahi kuambia watu mbegu ambao siku zote unapochukua maharage unapoyachambua, unachukua maharage mabovu yale unayatupa, si ndio? Yale mazima unayachemsha unakula. Yale mabovu uliyoyatupa yale, mvua ikinyesha yanaota. Yakiota yale mabovu ndio yanakupa maharage mengine unakula. Sasa hivi wale walikuwa wanayatupa maharage mabovu, kila mtu anatamani kusafiria nyota ya Hamisa. Kila mtu. Hakuna asiyetamani kusafiria nyota ya Hamisa. Lakini mwanzo waliyaona kama maharage mabovu. Sasa hivi yale maharage yamenyauka, yameanza kutoa mbegu, watu wanakula maharage.
Mwijaku
Nisikufiche tu nikwambie tu, watu wakifuata maisha wanaishi Hamisa watafanikiwa. Hasa watu maarufu. Na sio dhambi kujifunza kupitia yeye. Mimi nimemruhusu Hamisa, nimemwambia kwanza sasa hivi ruhusu watu waje kuchukua mawazo kwako. Hamisa ndo msanii wa kwanza wa kike anayewashauri hadi viongozi wakubwa kwa taarifa yako. Watu wazima wenye biashara kubwa wanafanikiwa, wanapata ushauri kutoka kwa Hamisa. Hamisa ndo mshauri, ndo mtu pekee ambaye anaweza akafanikisha biashara yako ikue au isikue kutokana na mawazo yake aliyokuwa nayo kichwani mwake. Kwa hiyo nimemuomba afungue milango kwa mabinti wengine waende wakajifunze pale namna gani wanaweza wakawa source ya kufanikisha maisha fulani. Lakini naomba nitoe la mwisho angalizo. La mwisho angalizo kwa my brother Fred Vunjabei. Hichi kinachoendelea kupitia Fred, of course ndio anamchafua brand yake, lakini nimwambie tu mtu kama Nai anaenda kuharibu Fred asiwasaidie watu wengine. Kwa haya mambo yanaendelea, Fred atashindwa kuwasaidia watoto wa kike, ataendelea kuwasaidia wanaume tupu. Kwa sababu mtoto wa kike ukisaidiwa, kesho kesho kutwa ndio unatoka unakuja kuongea vitu ambavyo sio vya kweli. Kwa sababu mimi ni mtu, mimi nilivyoona zile tuma, mimi ni mtu wa kwanza kumpigia Fred. Mimi baada ya kumuona naye kwenye mtandao wa kijamii anaongea hivyo vitu kwa Mohamed na Fred mimi nilimpigia simu Fred usiku.
baada ya kumuona kumsikia Nice,
Nikamwambia, yo my brother, what happened? Inakuwaje? Vitu gani vinaendelea sasa hivi? Anambia, ndugu yangu Mwijaku, nisikufiche, mimi wema wangu unaniponza. Mimi wema wangu wa kusaidia watu wanapokuwa na matatizo unaniponza. Mimi Fred kanambia yule binti amegombana na mpenzi wake yule Central Zone, Moni Central Zone.
Fred anasaidia sana. Muone.
Akawa hana pa kukaa.
Akamwomba, kaka, naomba unisaidie sehemu ya kukaa leo, nimepigwa na mpenzi wangu, sina pa kwenda. Vile alichofanya sasa hivi huwezi kutafuta nyumba, chukua hii hela nenda kapange hoteli pumzika, kesho amka tafuta nyumba nikulipie kodi. Yule binti katoka, kaenda katafuta hoteli, kapanga, kaekwa. Kesho yake akachukua pesa, akapewa pesa kapange nyumba ya 600,000 kwa wiki, kwa mwezi. Dem kaenda katafuta nyumba akapata ya 750,000. Fred akamuongezea, kamlipia mwaka mzima, kakae ufanye maisha yako. Hajafanya lingine lolote, akamwacha. Leo anakuja kwenye vyombo vya habari anasema amedate na Fred. Huyo Fred atakuwa sasa, hebu nifikirie, Fred atapata moyo wa kusaidia watu wengine?
Kwa hiyo ushauri wako Fred asitishe huduma kwa watoto wa kike.
No, yani mimi ikiwezekana nimwambie tu Fred sasa hivi asisaidie watu wa kike. Asisaidie watoto wa kike hawa maarufu, asaidie watoto wa kike ambao sio maarufu. Hawa maarufu, bosi wangu Fred, usiwasaidie. Kwa sababu mwisho wa siku anakuja kuvua nguo, alichokifanya Unai kamvua nguo Fred. Unapozungumzia Fred unamzungumzia mwekezaji katika nchi hii, watu wanamwamini.
Brandi kubwa.
Unapomzungumzia Fred unazungumzia ni kiongozi mhasibu katika Chama cha Mapinduzi. Hasa UVCCM tunamtegemea sisi makada, tunamtegemea Fred katika kutuwekea mahesabu vizuri. Unapomzungumzia Fred unamzungumzia mtu aliyowekeza, anakwenda kufungua riziki za Watanzania kupitia uwekezaji wa bilioni 2 za Simba. Unapomzungumzia Fred unaweza kumzungumzia kijana ambaye amewekeza maduka Tanzania, ambapo vijana takriban 180 wameajiriwa na Fred Vunjabei, wanakula bure, wanalala bure, wanafanya kazi kwa Fred. Unaenda kuharibu hivi vitu vyote. Mimi nimemzoea Fred kumuona anafanya mijahala na Sunderland yule Modeju, ndio wanajibizana Twitter huko jinsi gani uwekezaji unatakiwa ufanye ndani ya nchi hii. Unapomzungumzia Fred, Fred alikuwa anadili na watu wakubwa, kwa hiyo asiingizwe katika hivi vitu vichafu vidogo vidogo, ni vitu vichafu vya kumuondelea brand yake. Kwa hiyo mimi namuonya tu naye atafute media akafute kauli.
Afute kauli.
Afute kauli, na ninampa wiki moja, na leo jioni nitaonana na Fred, tunampa wiki moja naye aende akafute kauli. Asiharibu brand ya mtu. Brand imetumiwa pesa sana kusimamishwa ile.
Vunja bei.
Vunja bei. Leo sisi tunakaa tuna connect watu wetu kutoka Kazura Mimba wanakuja kufanya kazi kwa Fred. Mimi Fred ameshawaajiri watu wangu watano kutoka Kazura Mimba, amekuja kwake na amewapa kazi. Sasa leo Fred akianguka sisi tutaishi wapi? Kwa mtu yote ukiona anatokea anachafua brand ya Fred, lazima tukemee. Hata nyinyi waandishi inabidi mkemee. Hautaki kuchafua brand ya Fred. Isiwe sababu yeye ya kusaidia basi aonekane mbaya. Usimfanye Fred kusaidia kwake ajilaumu. Usimfanye Fred ajute kumsaidia naye. Kumpa mtu kodi ya 750,000 kwa mwaka mzima sio ndogo. Wewe mtu ana moyo gani amemsaidia na kipindi na matatizo? Nani asijua kama naye alikuwa amepigwa uso umevimba? Kalia, kaka naomba msaada, akamwambia mimi siwezi kukusaidia zaidi ya kukupangia nyumba uishi maisha yako. Basi hata busu Fred hajawahi kumtia, nakwambia.
Wacha.
Hata busu hajawahi kumtia. Kwa sababu Fred, jamani, Fred ana maisha yake. Ana family. Japo hajaoa naye na msina, na hii yote anamkuta Fred oa. Ungeoa asingekukuta yote haya. Kakaangu Fred oa, ungeoa hivi vitu visingokukuta.
Sasa kwa ushauri wako kwenye hao wakati wote wawili, kati ya Fred Vunjabei na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto mwanaume gani sahihi kwake, na Fred Vunjabei mwanamke gani ambaye pia ni sahihi kwake ambaye anapasa amuoe?
Kwa sasa hivi Hamisa sitamani aolewe. Kutokana na endorsement alizofanya, mafanikio aliyokuwa nayo, kwa muda huu naomba nimuombe dadangu asiolewe. Tuchukue kwanza miaka 2 au 3 au hata 5, kwa sababu ni kipindi si chakula. Tuloteseka tuache tule sasa hivi sasa. Tuloteseka naye wakati tuko chini huku tunapambana naye, tuache sasa hivi tule.
Kwa hiyo asiolewe sasa hivi.
Asitake aoe, maana akiolewa ataingia mwanaume pale, Mwijaku kwa nini? Usipokee simu yake, Mwijaku kwa nini? Asija. Sasa hivi mimi naambia dadangu, kaa, endorsement zinakuja nyingi, kaka yako niishi kwa raha. Huu ndio muda kaka yako niishi kwa raha sasa hivi. Sitaki stress juu za mafuta za nini, ni muda wangu sasa hivi kaka yako niishi kwa raha na amani.
Fred Vunjabei
Fred nimwambie tu ili haya mambo yote yaondoke, aoe.
yupi sasa mwanamke sahihi kwake?
Aende kwao, akaoe kijijini kwao alipozaliwa. Tumeona picha zake za TBT kule birthday yake amezionyesha zile. Akaoe mwanamke ambaye alikuwa anacheza wote kwao huko sijui wapi kwa, akaoe.
Ndio sawa.
Hiyo ndio pona yake. Akaoe, aoe mwanamke sio maarufu. Tena akaoe kwao kijijini. Asio wanawake wa mjini watamkost.
Sawa.
Nashukuru sana.
Msemaji, msimamo wako ni ukoje? Bado unataka tuzo iende Nigeria?
Au unauliza tarehe Pemba tarehe 28 nitafuteni. Tarehe 28 tunamtangaza Burna Boy na tuzo yake.
Naomba uwape mbele ya wananchi na uwape.
Nanyosha.
Kwa mfano ikatokea tuzo ikaja Tanzania, tukufanya nini watu?
Nanyosha, nanyosha. Chomeni gari ya mke wangu moto.
Mulika hiyo gari.
Chomeni gari ya mke wangu moto.
Ikija umesema?
Chomeni tuzo ikija Tanzania. Tuzo ikija Tanzania.
Hebu naomba kamera kwanza.
Chomeni
Tuzo ikija Tanzania
tuzo ikija Tanzania, chomeni gari ya mke wangu moto. Na mimi mwenyewe mkiniona ni chomeni moto.
pale katikati Kariakoo.
Nakwambiaje?
Kati ni chomeni moto, nimewaruhusu na wala sitamfungulia mtu mashtaka.
Una hapa kabisa.
Nimenyoosha mkono juu.
Hemu hapa, nyosha mkono.
Na tuzo ikienda Nigeria, naomba vyombo vya habari vyote vizime kutangaza ndani ya lisali moja, kuweka heshima kwa Burna Boy.
Msimamo wako uko pale pale.
Uko pale pale, Burna Boy for the life. Burna Boy for the life.
Mwijaku wewe, Mwijaku namjua huyu kabisa.
Wewe Burna Boy, na chomeni gari ya mke wangu.
Tuchome gari.
Mimi
Sasa utachoma gari tena mke wako Mwijaku?
ndio naitembelea mimi gari ya mke wangu. Chomeni gari ya mke wangu. Chomeni gari ya mke wangu.
Chome moto.
Ndio raha ya mapenzi. Raha ya mapenzi ndio hii. Unataka nini tena? Chukua hiyo, nimekwambia hakikisha unachoma gari na kweli wewe nimekupa hela ya kula, nenda kale na mwenzio, nenda kale.
Maana umesikia hiyo kauli ya Mwijaku. Mwijaku amesema tuzo ikija Tanzania bana tuzo.
Chomeni. Tuzo ikija hapa, ni chomeni mimi, chomeni na gari ya mke wangu.
Jamani, hii kauli tarehe 30.
Tarehe 28 30, mbona unaenda mbali?
Tarehe 28, tarehe 28, tarehe 28.
Tarehe 28 inatangazwa tarehe 28.
Jamani, tuzo ikija Tanzania, Mwijaku amesema kwamba tuchome
Na ileta gari, naweza nikaweka leaders, mtachagua wapi likachomewa.
Kariakoo.
Kokote mnachagua, naenda naliweka, mnalichoma moto. Na tuzo ikija hapa, waandishi wote msimoji mtu wote zaidi yangu mimi.
Tutachoma gari. Ah, huyu jamaa haipendi kweli. Haipendi Tanzania, anasema Una uzalendo, una uzalendo.
Mimi ni mzalendo, uzalendo, mimi ni mzalendo wa kweli. Tena futa kauli yako, nitakutia makofi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.